Mheshimiwa Kemilembe Julius Lwota, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Je, ni lini serikali itapeleka X-ray na CT scan kwenye hospitali ya Sekouture mkoani Mwanza? Naibu Waziri Selemani Jafo kutoka TAMISEMI anaendelea kutoa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kemilembe Rose Julius Lwota, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, hospitali ya mkoa wa Mwanza Sekouture ina mashine mbili za X-ray ambazo zilinunuliwa na serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto mwaka 2002. X-ray hizo zinafanya kazi pamoja na kuwepo kwa matengenezo ya mara kwa mara kutokana na uchakavu wake. Aidha, hospitali hiyo haina mashine ya CT scan na kwamba huduma hiyo inapatikana katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia Wizara ya Afya imeanza mradi wa kusimika vifaa vya kuangalia mwenendo wa afya za wagonjwa na vifaa vya uchunguzi vikiwemo CT scan katika hospitali za rufaa za mikoa utakaotekelezwa kwa ushirikiano wa serikali ya Tanzania na Uholanzi. Mpango huu utapokamilika utasaidia hospitali nyingi za mikoa za rufaa kuwa na vifaa muhimu kwa ajili ya huduma ya afya.
Mheshimiwa Kemilembe Julius Lwota, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa maelezo mazuri ya Mheshimiwa Waziri, lakini nasikitika kusema hajajibu swali langu. Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wa mkoa wa Mwanza wanapata tabu kwa vipimo vya X-ray na CT scan na inawabidi waende kwenye hospitali za private ambazo ni gharama kubwa sana kufanya vipimo hivi. Swali langu, je, ni lini serikali itanunua mashine ya CT scan na X-ray kwa hospitali yetu ya Mwanza ya Sekouture?
Mheshimiwa Waziri wa Afya.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kemilembe, mbunge wa viti maalum Mwanza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, alichojibu Mheshimiwa Naibu Waziri kinabaki kuwa ni sahihi. Tuna mradi wa Orion kwa ajili ya kununua vifaa tiba na kuvisimika katika hospitali zote za rufaa nchini ikiwemo hospitali ya rufaa ya Sekouture Mwanza. Tumepata fedha juzi, Mheshimiwa Rais katika ile fedha ya kufanya semina elekezi kwa mawaziri 2.8 bilioni itatumika kwa ajili ya kununua vifaa hivi. Tulikwama muda mrefu kwa sababu hiyo fedha haijapatikana. Fedha imeshatolewa, kwa hiyo lini tayari anytime soon tutaweza kusimika hivi vifaa katika hospitali za rufaa zote za mikoa Tanzania. Kwa Mheshimiwa Kemilembe, tunakuomba sana. Tunajua wananchi wanatumia gharama kubwa kufanya hivi vipimo katika hospitali binafsi, na lengo letu ni kuwapunguzia mzigo wa Tanzania. Na hili Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, tunalifanya kabla ya mwaka huu wa fedha haujaisha wa 2015 2016.